Hallelujah. So I want to speak about levels of serving God. Viwango vya wewe kutumikia Mungu. Utaniongezea hai kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vya wewe kutumikia Mungu. Levels of serving God. Before we understand the levels, ama kabla hatujafahamu viwango, lazima pia tuwe na ufahamu what is serving God. Tunaweza tukasema serving God, saidia na maji, means aligning one's life with God's will. Serving God ni kuunganishwa maisha yako na mapenzi ya Mungu. So when we serve God, lazima tuelewe the will of God in our life. You cannot serve God without understanding the will of God. So your service lazima iwe relied ama iweze kuwa katika mwongozo wa the will of God, kwa sababu Biblia inasema afanyaye mapenzi ya Bwana yeye ndiye atakayeuona ufalme. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Number two, serving God, it is to recognize that God is the source of everything and all things. So we respond with gratitude by dedicating our lives in service. Serving God ni kutambua ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha kila kitu, na ndiyo maana tunajitolea kwa njia ya shukrani kujiweka wakfu maisha yetu kumtumikia. So if we don't serve God, we don't show gratitude to God. Tusipomtumikia Mungu hatumuonyeshi shukrani Mungu. Tusipomtumikia Mungu hatuweki wakfu maisha yetu kwake. So ni vizuri kutumikia Mungu na ni baraka kuwepo na ufahamu wa kutumikia Mungu. Sema amina. So tunaposema kuhusu levels of serving God, lazima tuwe na ufahamu ya kwamba Mungu hakubali services tu, anakubali service zilizotumikishwa katika viwango vyake. Na ili uweze kufikia viwango vya Mungu, levels of God, kitu cha kwanza lazima uwe na ufahamu ya kwamba what is serving God. Na ndio maana tumetangulia kusema serving God, it is aligning one's lives with the will of God. So the will of God kwa maisha yako ndio itakusababisha wewe kuelewa viwango vya Mungu gani unavyostahili kutumika navyo. Unaweza ukaelewa viwango vya Mungu, lakini kwa sababu hauko katika the will of God, itakuwa ni kazi bure. Na jambo lililo la maana sana kuwa na ufahamu. Hautaingia mbinguni hata kwa sababu uliokoka. Utaingia mbinguni hata kwa sababu uliokoka. Unaweza ukaokoka na usiingie mbinguni, kwa sababu si wokovu utatuingiza mbinguni. Maandiko yamesema afanyaye mapenzi ya Bwana, afanyaye mapenzi ya Bwana ndiye atakayemuona Mungu. Na ndio maana amesema si wote wasemao Bwana Bwana watakaoniona. Hao wanaosema Bwana Bwana si wameokoka. Lakini katika kuna zaidi ya kusema Bwana Bwana, na zaidi ya kwanza ndio hiyo ambapo kutambua mapenzi ya Mungu ni nini. So wakati unapotumikia Mungu umeelewa mapenzi ya Mungu, itakuwa rahisi ya wewe kufocus kuangalia viwango vya Mungu, levels of God in serving him. Kwa sababu Mungu ako na viwango vyake, ako na standard zake, ako na kile ambacho anatazamia katika hiyo service yako. Hakubaliani na services kwa sababu imefanywa. So nikiwepo mhuduma, nikiwepo kiongozi, lazima nielewe ya kwamba kuna viwango Mungu anatarajia kutoka kwangu.
Mungu hatarajii kuniona kwa hiyo nafasi niliyopo tu. Mungu hatarajii kuniona kwa lile jina nimepewa. Unaweza ukapewa jina, unaweza ukapewa nafasi, lakini hiyo nafasi hauitumikii kwa vile viwango Mungu anavyotarajia. Na ndio maana ni vizuri tunapotumikia Bwana lazima tuelewe viwango ili tumtumikie Bwana na hivyo viwango katika yale mapenzi yake kwa maisha yetu. Tunapojitolea kwa Mungu, tujitolee maisha yetu na vile viwango. Na ndiyo maana tunaanza kupokea baraka za ibada, tunaanza kupokea baraka za utumishi wetu, tunaanza kupokea baraka za zile position. Hakuna position Mungu amekuweka isiyopo na malipo yake. Na kila position uliopo hapo Mungu amekuweka ili uweze kutengeneza a trust with him. Na ndiyo maana unastahili kujielewa as a believer, as a servant, as a leader, God anaweza kunitrust, anaweza kunithamini, kwa sababu sio nafasi uliyopewa ndio basi imekufanya ukathaminiwa. Ni ile service utapatiana. Maana kuna watu wamepewa nafasi lakini bado Mungu hajawathamini, kwa sababu wanapotumika hawatumiki na vile viwango. So level ya kwanza ambaye Mungu anaangalia as a servant, as a leader, God anaangalia you serve him with excellence. So the first levels ya Mungu, kiwango cha kwanza Mungu anaangalia katika service yako, serving God with excellence, ama kumtumikia Mungu na uzuri. Mungu anapendaga vitu vizuri. God loves excellence because he's a God of excellence. We are serving the God who is excellence. Excellence means better performing. Sio better, better. You do more. Unafanya zaidi. Kama jana ulifanya hivi, leo unaongeza uzuri tena. Na ndio maana Biblia inasema mambo yake ni utukufu baada ya utukufu. So anaposema ni utukufu baada ya utukufu, that means ya kwamba Mungu hapendi stagnant katika utumishi wake. Anapenda excellence, anapenda kuongezeka kwa uzuri. Character ya Mungu ni excellence. So when we serve with excellence, we are serving with the character of God. When you serve God with excellence, ukitamkia Mungu kwa uzuri, basi unatumikia Mungu na tabia yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa ni mhuduma. Je, Mungu anaangaliaga excellence hapo katika hiyo huduma yako? Uzuri unaufanya na uzuri gani? Inaweza kuwa ni kiongozi anaangalia uzuri. Usifanye kazi ya Mungu tu kwa sababu unafanya. Fanya kazi ya Mungu kwa sababu unataka standard ya Mungu, uzuri wa Mungu. Unaweza kuwa ni mfagiaji, unafagia kanisa vipi? Usifagie kanisa kwa sababu tu unafagia. Fagia kanisa mpaka uone the perfect of it. Hata Mungu alipoanza kufanya kazi yake duniani baada ya kuumba nchi, maandiko yanasema anaumba siku alafu anaangalia jioni, alafu anaisema ni nzuri, kwa sababu alikuwa anataka excellence ya hiyo kitu ameumba. Mpaka mwishowe akataka kutafuta mtu ambaye atakayemupresent katika ulimwengu, akasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu na umbo letu. Alijiona vile yuko excellence, na ndio maana akatamani kuwa excellence. Pia yule atakayemuumba kwa mfano wake awe na excellence spirit. So usitumikie Mungu kwa sababu watu wanatumika. Tumikia Mungu kwa sababu unataka viwango, uzuri wa Mungu. Unafagia kanisa na uzuri, unahakikisha hakuna mahali kuna uchafu, unafuta vitu na uzuri, unahakikisha viti vyote unafagia. Sio unafagia vitu tu mahali pa kuonekana, kuna mahali pasiri, hata chini ya kiti kuna uchafu, kuna zile spider cords zimezunguka pale. Je, unazishughulikia? Maana Mungu anaangalia vitu hivyo vidogo vidogo. Anasema haki yetu isipozidi ya Mafarisayo kama hatutauona ufalme wa mbinguni. So inamaanisha kwamba wakati tuna serve Mungu, anaangaliaga excellence ya vile una serve, excellence ya vile unafagia. Excellence, unaenda chooni unafagia, wewe unafagiaga chooni. Je, unafagia with excellence ama unamwaga maji tu?
Lakini haufuti vizuri, haupangusi vizuri. Ukipiga deki kwa kanisa unaacha maji maji ovyo ovyo. Ukipangusa vitu unaacha mistari ya uchafu. Kitambara kile unafuta nacho viti ni kichafu. Alafu unasema I've served God. Ukipanga viti vimeenda kombo kombo. Hauangalii, hauwezi kuangalia vile vimepatana. Na ndio maana unakuta mimi nikija asubuhi mpaka niangalie vitu vimekaa vipi. Na niangalie vimeenda vipi. Vina mstari vile na stahili, kwa sababu our God is excellence.
Amen.
Mungu anaangalia excellence yako ya kutumika. Wewe usitumikie Mungu tu ovyo ovyo, hapana. Ongoza watu na excellence. Ni mwimbaji, imba na excellence. Wacha kuimba tu poroporo vyovyote vile. No. Wacha kuimba kwako kuwe na excellence. Hata yule ambaye hajaokoka anaposikia anabarikiwa. Hata yule aliyeokoka anabarikiwa. Kwa sababu Mungu anataka excellence. Anatamani uzuri wa utumishi wako. Haukuji kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya kujifundisha. Unakuja maana you don't serve God with experience. Serve God by grace. Maana experience ni mawazo ya mwanadamu, but grace ni mwongozo wa Mungu. Na ndio maana when you pray to yourself, when you pray for yourself, pray God to give you the grace of God so that you can serve him with excellence. Maana excellence si ule uzuri wa akili ya mwanadamu, it is the wisdom of God. Excellence ni akili ya Mungu, ni hekima ya Mungu. That's why kuna watu wanafanya kazi ya Mungu lakini hawana hekima ya Mungu. Na ndio maana unafanya without excellence. Jaribu kufanya kitu mpaka watu waone kweli hii kitu, wanajaribu kuigiza hiyo kitu. Wanasema I wish hata mimi nifanye kama yeye. I wish nitamani kuweka standard kama hiyo. Lakini mtu anaserve, hata mtu mwingine akija anasema na huyu alikuwa anafanya hapa, kwani hakuona? Kwani hakujua? Alikuwa anapangusa hivi viti hakuona? Jana nimepita pale asubuhi, hata vijana nataka niwakosoe wale wa kufagia hapa, mnafagia nje hapa, lakini mlangoni kule kumejaa manyasi. Nilipita pale nikaona manyasi, nikasema leo nikirudi nitachukua jembe ni ninio pale, mimi mwenyewe pasta, na msiende kufanya, pasta ndio atafanya. Si mmekuwa mkiona na mfanye, sio pasta aseme ndio muende mfanye. Jioni nitaenda nitafanya pale, nitalima manyasi, kwa sababu nataka kanisa la Mungu iwe na excellence. Sisi mafarisayo hapana, sisi ni wateule wa Mungu. God needs excellence, usafi, anataka uzuri, na iko katika maandiko, nitakuonyesha sasa hivi. Unapofanya kazi ya Mungu, acha watu wafurahie kile umefanya, sio watu waweke question mark. Unapoongoza watu wafurahie ule muongozo, sio watu wanakuwa na question mark na wewe. Afadhali mtu wa mataifa asifurahie, lakini mtu aliye na roho afurahie. Maana mtu wa mataifa hawezi kujua kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Lakini naye ukifanya kwa njia ya Roho Mtakatifu itavutia hata watu wa mataifa. Kwa sababu watu wa mataifa kitu kinachofanya wafurahie ni Mungu, ni the Spirit of God ndio inawapull kuja kwa Mungu, sio experience ya mwanadamu. Sema amina. Sema tena amen. 1 Corinthians chapter number 14 verse 40. 1 Corinthians 14:40. But be sure that everything you done is done properly and in order. But be sure that everything is done properly and in order. Kwa Kiswahili. Hallelujah. Lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa uzuri na utaratibu. Wakati unapofanya mambo ya Mungu, yafanye kwa uzuri na utaratibu. Ukiona hauna nafasi ama hauna time, usifanye.
Acha kwanza wakati ule umepata nafasi ndio ufanye kwa uzuri na utaratibu. Ni Mungu ametoa order, si pastor. It's God speaking through Apostle Paul. Anasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu. So hatufanyi kazi ya Mungu na haraka. Hatufanyi kama hauna nafasi ya kufanya kazi ya Mungu, hauna time, usifanye kwa haraka, kwa sababu you are attracting curses. Mungu ametoa manual ya kufanya kazi yake. Kazi yake ifanywe kwa uzuri na utaratibu. Hiyo ndio manual. Na ndio maana una fail kwa ile mashine ambayo unaioperate kwa manual usipofuata zile taratibu. Manual ni kitabu kimeandikwa na yule mwenye kutengeneza ile engine. Amekwambia ukitaka kufungua hii engine na uisafishe mahali, anakuonyesha direction. Enda kwa hii point, ingiza hii mninio screw hapa, fanya hivi, peleka hivi, peleka hivi, vuta hivi, engine itafunguka. Ukitaka kuirudisha, rudisha hivi, rudisha. Ni manual. Na utaifungua ile engine na utaifunga tena kana kwamba wewe ndio uliitengeneza. Kwa nini? Umefuata manual. Na ndio maana imekusaidia kufikia viwango. Hata mtu akitazama hajui kama ilifunguliwa na hajui kama ilifungwa. Kwa nini? Kwa sababu umefuata manual. Sasa manual ya kufanya kazi ya Mungu anasema, lakini mambo yote yatendeni kwa uzuri na kwa utaratibu. So Mungu haangalii kazi imefanywa, anaangalia uzuri wa vile imefanywa. Hana na wasiwasi na vile umefanya, lakini anakuja anachunguza uzuri. Na uzuri unaanziaga kwa moyo. That's why anasema fanyeni kwa moyo. Moyo wako, is it clear? The motive of your heart, whatever you are doing, is it of God? Nia yako ile unafanya hiyo kazi, uzuri wake unaanziaga kwa moyo. Na ndio maana Mungu anakuja kwanza anaangalia moyo wako. Je, unafanya ukiwa unanung'unika? Unafanya kwa sababu umelazimishwa? Unafanya kwa sababu unataka kuonekana? Unafanya kwa sababu unataka watu waongee? Uzuri wa kwanza unaanza kwa moyo, your heart. Na ndio maana anasemekana linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo wako kunatoka chemichemi za uzima. So mhuduma yote ama kiongozi anapofanya kazi ya Mungu, hafanyi kwa sababu nataka nionekane na pasa, anafanya kwa sababu anataka kwa uzuri wa nani? Wa Mungu. Na moyo wake sasa, nia yake inakuwa ni kwa sababu ya Mungu. Na nia ya Mungu si kwa sababu wanadamu waone, ni kwa sababu Mungu anataka apewe utukufu. Na ndio maana utafanya taratibu, utafanya pasipo kung'ang'ana, utafanya pasipo kwa haraka, ili unataka the perfection ya kitu, uzuri wa kitu, excellence ya kitu. Hata kama utachukua masaa mingi, lakini ufanye vile Mungu ametaka. Praise be to the Lord.
Amen.
Praise be to the Lord. Daniel chapter number 6 verse number 3. Daniel 6:3. Daniel 6:3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, na mfalme akaazimu kuwekwa juu ya ufalme. Twende ya Kizungu, New King James. Haisemi excellence. Twende kwa King, kuna mahali ni kuna maandiko, okay, ndio hiyo. Then this Daniel distinguished himself above the governors and satraps, because an excellent spirit was in him. An excellent spirit was in him. And the king gave thought to sitting him over all realms. Kwa mamlaka yote. The war realms, akapewa mamlaka.
Kwa sababu gani? Ya excellent spirit. Unataka Mungu akuinue, unataka Mungu akubariki, serve him with excellence. Auinuliwi hata kwa sababu umeomba sana, hata kwa sababu uko karibu na pasa. Hauinuliwi kwa sababu hata umekuwa na bidii. Hiyo bidii yako kama haina excellence ni kazi bure. Ili Danieli ainuliwe mpaka atawale juu ya wafalme wote, ya watawala waliokuwa chini yake, ni kwa sababu ya excellence spirit. Maana alikuwa anafanya vitu vizuri na Mungu anaangaliaga vile unafanyaga. Na ndio maana Mungu anataka excellence katika chochote kile tunafanya kwa Mungu. Unajua kazi za Mungu tumeziweka ovyo. Na ndio maana unakuta hata mijengo ya Mungu inakaga tu vyovyote vile tunataka. Lakini mtu anaweza akasacrifice kujenga kwake smart, akajenga ghorofa, akajenga nini, akaweka mapambo, vitu vya ghali. Lakini kanisani tunawekaga vitu ovyo ovyo, hataki excellence. Na Mungu anasemaje? Anasema kazi yote tunayofanya tuifanye kwa uzuri, tena kwa utaratibu. Afadhali tuchukue miaka 10 lakini tujenge kile kitu Mungu anataka, kuliko tufanye haraka haraka tu kwa sababu tunataka kuabudu Mungu na tumejenga vibaya. No, that's not of God. Mungu anatamani excellence. Kwa nini watu wa shetani wako na uzuri? Hebu enda uangalie katika mabaa vile yamewekwa mataa expensive, ma screen expensive kwa mabaa. Enda kwa mabaa uangalie standard ya vyombo expensive, mashine expensive. Lile jukwaa wanatengenezea pale linawaka mataa very expensive. Liulizia zile mataa, taa moja tu ni 15,000. Taa ile moja tu ya kuzunguka ni 15,000 moja. Na ameweka karibu taa 50 ili kuletwa kwa mang'aro mang'aro tu. Zile madhabahu zao, zile stand zao ziko za vioo, chini ziko na madhabahu. Only per meter square, per meter square ni 22,000 per meter square, na iko zaidi kubwa zaidi ya hapa. Na ni mtu mmoja tu, kwa sababu ya watu kuja kukunywa washerekee. Kiangalia carpet zao very standard, color zile wanatumia expensive, zina attract light. Na ni club, kanisa ya shetani, wanaweka order. Ushawahi sikia club kuna white party? Ni vile hujasikia, wacha usikie sahi. White party, walevi wote na wale wameenda pale wana dress in white, very expensive clothes, kwa sababu wanataka excellence. Na hawakunywi mnazi, wine. Wine zile wanazokunywa very expensive. Mtu ana gari lakini anakodi gari ya maana, anakuja pale na limousine, anakuja na Bugatti, anakuja na Rolls Royce, anakuja na Mercedes, anakuja na Range Rover, Prado. Anataka excellence, aende kusherehekea party. Angalia kanisani vile tunaendaga. Angalia vile tunamfanyaga kazi Mungu. No excellence. Hakuna uzuri, asini mambo ya Mungu ni kazi ya Mungu. Mungu atajijua mwenyewe. Na Mungu ametuweka chini yake tumrepresent. Tuna represent heaven vile ilivyo. Angalia ukisoma Biblia, hatujafika mbinguni lakini tumesikia na tumesoma. Barabara za mbinguni ni dhahabu. Hiyo ni barabara. Semeni amina.
Amen.
Nataka tufunguke macho jinsi ya kutumikia Mungu.
Amen.
Ili tuweze kuinuliwa to another level, lazima tuwe na excellent spirit sote. Sote. Si pasa peke yake, sote. Kuanzia wewe mpaka kile unachofanyia Mungu kiwe na excellence, kiwe na uzuri. Wacha Mungu atusaidie kutamani mambo mazuri kwake, kumfanyia mambo mazuri ili aweze kutubariki. Sikia Proverbs 22 verse number 29. Proverbs 22:29. Do you see a man who excels in his work? He will stand before kings. He will not stand before unknown men. Turudi ya Kiswahili.
Naye unamuona mtu aliyefanikiwa. Tuendelee. Je, mwamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Umeshawahi muona mtu mwenye bidii kwa kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele za watu wasio na cheo, hatasimama, ila atasimama. Mtu aliye na bidii kwa ile kazi anafanyia Mungu, maandiko yanasema atasimama mbele za wafalme, kumaanisha Mungu atamfungulia milango kukutana na wakuu. Excellence opens doors, breakthroughs. Inaletaga favor hata kwa macho ya watu. Wakati tulikuwa tunaalika Prophet Sewin, wale walikuja na kuna mwingine alipiga simu akasema, "Pastor, I want us to come to see altar vile ilivyo na vile viti viko na hiyo rangi." Alikuja tu kujionea. Ukisoma Biblia, kuna malkia alienda kwa Solomon kwenda kuangalia the excellence ya mfalme vile imetengenezwa. Maandiko inasema kwamba akaenda kujionea, akaanza kuangalia. Kwa nini nasisitiza hata waimbaji wote muwe na uniform? Kama hujasoma uniform usiimbe, kwa sababu we need excellence. Kwa huduma wote lazima kuwe na excellence. Alikuja akaona wale watu waliokuwa wanampanga wanaserve kwa meza ya mfalme, wakaangalia vile wamedress, wakaangalia vile wamekaa na vile wanajiconduct katika mpangilio. Akamwambia mfalme, sijawahi ona hivi. Mimi ni mtu mkubwa, lakini ile excellence nimeona kwako iko na utukufu. Ika-attract malkia kukaa kuangalia, hata wanaoserve kwa meza ya mfalme walikuwa na excellence.
Amen.
Sisi tunataka tutumikie Mungu tu vile tunataka. Daudi alitumikia Mungu amevaa naivera, nguo ya kutumika, nguo ya utumishi. Sasa mjipange kushona nguo, sio kununua, kushona. Za kununua wengine zinawatoa kama wazee na bado hamjafikia huko. Mnaniangalia vizuri. Tunataka excellence. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mwingine aliniuliza, kanisa yako pasa iko Nairobi? Kamuuliza kwa nini? Wale watu vile wanakaa wakai kama wanakaa kama wa Nairobi. Sijui wa Nairobi wanakaaga vipi. Sijui, hebu niulizeni wanakaaga vipi? Nikamwambia Kilifi, wajua sijui watu kwa nini wamedharau Kilifi. Sijui Kilifi inaonekanaga mahando mahando. Mimi si Kilifi na watu vile wamekaa. Kwani wamekaa? Haamini kama ni Kilifi. Lakini excellent spirit itatusababisha tuonekane kama hatuishi huko.
Amen.
Siona na imani zenu vile zimekaa hazina excellence ndani yake. Nasema excellent spirit itatufanyikana kama hatuishi huko. So we need excellence katika services zote, hata kupanga watu, tupange watu na excellence. Kutumikia watu, tutumikie watu na excellence. Tuonyeshe excellence. Unakaribisha mtu vipi? Na excellence. Sauti yako sio unaongea kama unagombana. Karibu. Mpaka mtu anakushangaa, kwani nimekuja kufanya magomvi hapa ama nilikuja kwa ibada? Sura yako itengenezwe with an excellent spirit. Eka smile hata kama umekwazwa. Usituletee makwazo yako katika ibada. No. Onyesha mtu furaha. Karibu mpendwa. Eka smile. Macho ya kuvutia. Sura ya kuvutia mpaka nione nimeingia mahali pa sawa. Sasa umenipokea ni kama nimeingia kwa kichinjo. Nafikiri nitakuwa na amani kukaa hapa. Naona kama naenda kutolewa kafara hapa. Maana yule aliyenipokea amenionyesha ubaya. Ni kama nimekuja kwa vita na hata mimi nimekuja kutafuta amani. Nyumbani nimekwazwa, mlangoni nakwazwa. Wewe unafikiri nitakaa ndani vipi? Serve with excellence. Semeni amina kwa hiyo.
Amen.
Wewe ni usher, wewe ni mhuduma, wewe ni kiongozi, wewe ni nani? Serve with excellence. Wacha wale unawaserve wavutiwe na vile unaapia katika maisha yao, vile unajipresent kwao. Excellence, kuwa msafi, wacha kukaribisha watu unanuka jasho. Ukipitia hivi mtu anageuza kichwa, hataki kuangalia kwa sababu wewe. Sasa hii Mungu ametusaidia, watu wametengeneza paka perfume ya shilingi 100. Unajisugua tu kidogo. Semeni amina. Ai. Acha kukaa tu kama umetoka msituni na ni asubuhi, watu wanakushangaa. Mpaka ukiketi ukipiga miayo kila mtu anainua nini, maana hukupiga mswaki, vile ulikula makabichi ndio yamejaa kwa mdomo. Serve with excellence. Acha kukaa kama mtu haujielewi. Taweka mswaki pale. Tuache hizi tabia za maajabu kuja kwa Mungu kama tumeenda shambani. Mungu anataka excellence. Anatamani hata usafi kwako. Piga nguo yako pasi, excellence. Handkerchief yako usi ati uko na handkerchief kwa sababu ni kitambara, lakini ukikitoa kwa mfuko ni kama unaweza kufikiri kimetoka kwa mdomo wa ng'ombe. Alafu hivyo hivyo unaingiza kwa mfuko. Ukitoa unatoa. Hii ni nini sasa hii? This is not excellence. Hii inaonyesha vile mawazo yako yalivyo. Hivyo ndio yamekunjana kunjana hivyo. Akili yako hivi. Just be an excellence man, an excellence lady. Wacha watu wavutiwe na vile unakaa, na vile una present kwa maisha ya watu, na vile unafanya kazi yako. Uzuri uonekane. Unaweza kuwa na shati moja, blouse moja, lakini jinsi unavyoapia nayo mtu hata haielewi kwa sababu ni safi. Mmenielewa kanisa? Wewe ni mhuduma, tafuta excellence. Usitumikie Mungu tu ovyo ovyo. Hata kwa sababu nimekuja kwa Bwana, naingia tu vyovyote vile nataka. Nimekuja kwa mfalme wa wafalme. Sasa hivi tukialikwa State House nyote, hata wengine mtakopa hata viatu. Wengine hata mtakopa hata mashati na tai. Tunaenda State House kumuona President Ruto. Lakini tunakuja kwa mfalme wa wafalme ambaye ni Mungu aliye mbinguni. Unakuja vile unataka. No. Hapana. Geukia jirani yako mwambie excellence. Mungu anataka uzuri. Anataka mpangilio. Nyumba ya mfalme Solomoni ilikuwa na mpangilio. Waliosavu chakula kwa meza ni wengine na walikuwa wamejipresent vizuri. Yule mama akawa anaangalia tu. Malkia anaangalia. Akienda kwa jiko vile wamekaa, walikuwa wamepanga. Wamejipanga uniform vile wamevaa. Wale waliokuwa wanatandika carpet ni wengine, wale waliokuwa katika malango. Yaani aliangalia excellence ya vile vitu, hata vyombo vilivyokuwa vina serve, vilikuwa vinang'aa. Vile walivyokuwa wanajirepresent kwako, hakuruhusiwa hata ka uchafu. Sasa wewe ni mhudumu wa saa ngapi? Ni kiongozi, umeona hata uchafu kwa carpet na hata uchukui. Unaangalia tu, ni kazi ya Bwana. Unaona hii ni Big G. Huyu ni mhuduma aliyeweka Big G hapa hivi. Mhuduma anakuja na chewing gum, hata wengine wanaekaga kwa kiti. Ni excellence gani? Vitu vya Mungu tunavichukua vile tunataka sisi. No. Mungu hawezi kutubariki, hawezi kutuinua kama wahuduma kama hatutakuwa na excellence ya kumtukuza yeye. Maana Mungu anapenda excellence. Anapenda uzuri. Na ndio maana ametuambia, je, mwamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele za mfalme ya wafalme. Hatasimama mbele za watu wasio na cheo. Mungu atakuinua kwa sababu vile umemfanyia Mungu uzuri wake. Umejirepresent kwake na uzuri. So wakufagia, angalia excellence. Wakupanga viti, angalia excellence. Wakutumikia watu, angalia excellence. Jinsi unajipresent kwa watu, jinsi unavyowatumikia watu. Kuwa na uzuri. Wacha kutumikia watu na ubaguzi, wacha kutumikia watu na hasira. Ukiona siku hiyo umekwazika, usitumike, keti utumikiwe. Uonyeshwe vile unastahili kutumikiwa ukiwa na hasira. Alafu vile hasira itakuondoka. Alafu ujue kuona kuna wengine wanakuja wakiwa na hasira. Maana kuna wengine wamekwazwa kule nje. Kuna wengine hajui atakimbilia wapi.
Sasa amekimbilia, anatafuta mahali atapokelewa. Wewe unafikiri kwa nini mfalme yule malkia aliamua kukaa na kuangalia? Kwa sababu aliona excellence. Angeona vitu haviko sawa, angeondoka. Akasema Solomoni jina kubwa, lakini hata hakuna kitu. Tunaweza kuwa na jina, tunaweza kuwa na huduma, lakini kama hatuna excellence itatukosesha watu wa maana kwa maisha yetu. Kama hatuna excellence tukakosa watu ambao wangekuwa msaada hata kwako. Sasa hii nimeanza kujifundisha moyo wangu jinsi ya kupokea watu wakubwa, even government, watu walio katika government, kwa sababu kuna roho inastahili kuwa ndani yako, ndipo watu kama hao waachiliwe. Government ya dunia kuna vile inastahili kupokelewa, na ndio maana nataka kuweka standard hata ya security ya watu wale ambao wanalinda, wajue wanalinda vipi. Sio mtu yote anatoka from nowhere anapita mpaka hapa, mnakuja mnamshtukia yuko hapa, ndo mnaanza kulilia. Hiyo si standard ya excellence. Unastahili kuelewa. Sio mtu mgeni amekuja siku hata mumjui, direct mnamweka mbele. Viti vinne vya mbele vyote number 1 2 3 4 1 2 3 4 ni vya watu ambao unawajua hawa ni watu wa nyumbani, sio mtu mgeni. Lazima uelewe excellence ya kupanga vitu. Si kila mtu atakuja aliye na nia nzuri. The more tunainuka, the more hata maadui wanaongezeka. The higher the level, the higher the devil. Jinsi unavyoinuka na shetani anainukaga. So lazima kuwe na excellence. Mmenielewa lakini? Number 2, how shall we serve God? Serve with faithfulness. So when you speak about faithfulness, uaminifu, you cannot serve God without faithfulness. God will not respond to your service. Mungu hawezi akakubaliana na ibada yako na utumishi wako kama hauna uaminifu ndani yako. Na uaminifu na viegezo vilivyo ndani. Kiegezo cha kwanza is about obedience. Your faithfulness in service lazima icarry the spirit of obedience. You obey kile Mungu ametaka ufanye. So any servant, any leader, if there is no faithfulness, there is no obedience in you. Because Mungu anaangaliaga obedience. Faithful servant lazima awe mwaminifu, awe atii. That's why ikasema wewe ni mwimbaji, wewe ni ushers, na hauko katika kikundi aidha cha vijana na haurespond kwa ile mipangilio ya vijana wanapanga ama kikundi chako cha wamama, wewe si usher, wewe si mhuduma, nimewafuta. Nisema hivyo. Kama kikundi chako kinasema tunafanya hivi na wewe haufai na ni mhuduma kwa madhabahu, nimekuondoa. Wewe si mhuduma, hauji kwa mkesha, hausaini. Sitaki visimamo. Lazima uwe obedient na faithful. Any usher, any singer lazima awe obey, aobey kile ambacho kimesemwa na kikundi chake. Hata hao wapigaji vyombo hapa, hata nani akija, William akitoka shule, kiongozi unipatie register nione. Kama harespond, yeye si mpigaji kinyanda hapa. No, hatutaserve hivyo. Hawezi kutusukumia maroho. Maana maandiko yanasema Daudi alipopiga kinyanda, Roho wa Bwana alishuka akaleta ukombozi. Kwa nani? Kwa Sauli. Je, unapopiga kinyanda ndio gani inashukaga? Rebellious, disobedient. Unatuambukiza hiyo roho. Tumeelewa? So vitabu vya waimbaji vyote kwa kikundi cha vijana na waimbaji, before nitoke niende Mombasa, viwekwe pale. So leader mweke pale, nataka kuangalia sahi. Sahi sahi. Na sahi sawa, leader wa waimbaji, leader wa vijana. Vitabu vyenu mpeleke ofisi sahi sahi pale. Niangalie wale ambao wana respond. Wale wa respond tunamalizana na wao. Semeni amina.
The higher the level, the higher the devil. Now because we want to go to another level, lazima to resist the higher devil. Unaweza kuwa the higher the devil. So unaona vile mnaniangalia vizuri. Asante. God bless you. Congratulations. Thank you. Hallelujah. I love you all in Jesus' name. But we need to submit to faithfulness for us to see God. Hatuwezi kutumikia Mungu with rebellious. That's not God. Faithfulness lazima iwe na moyo with roho inaitwa humility. Humility. The same spirit ya faithfulness. Uaminifu unaambatana na unyenyekevu. Unyenyekevu ni kukubaliana na kile ambacho kinastahili kufanywa. Kinastahili kufanywa. So unakifanya kwa njia ya uzuri. Sio unafanya kwa sababu kinafanywa, kwa njia ya uzuri. Una humility, you submit ya kwamba oh, hichi kiti hii inastahili kuwekwa hapa, ama vile inastahili kuwekwa hapa. Sasa wewe unaipanga alafu nakuja tu. Ni baraka hiyo pia. Semeni amina. Asante, Mungu awabariki. Si huyu ameweka, lakini hajaweka vile inastahili kuwekwa. This rebellious na pride. Lakini humility unafanya vile inastahili kuwekwa. Huwa naambiaga ikiwa hapa lazima iambatane na hii pila, ndio iwe iko katikati. Lakini kuna mtu unapanga tu mpaka pasta aje akwambie songeza huko. That's not humility, kwa sababu hauko very keen wakati pasta anafanyaga mambo. Paulo anasema niangalie vile nafanya, umwangalie vile anafanya, alafu ufanye. Sasa kama unaniangaliaga vile nafanya, lazima utafanya kama hivyo, kwa sababu kuna spirit ya faithfulness na humility imefuatana na hiyo, imepandiwa ndani yake. Kuna roho ya faithfulness ndani yako, lazima kuwe na unyenyekevu. Ufanye vile ambavyo inafanywa, si ufanye vile umeamua ama vile umetaka. Na ndio maana kiongozi ama mhuduma lazima awe na hiyo roho. Haleluya. Faithfulness iko na spirit ndani yake inaitwa perseverance. Perseverance kwa Kiswahili tunahitaji ni uvumilivu, eh? Ni kuvumilia. An unfaithful servant, unfaithful leader lazima awe na uvumilivu kwa wale ambao anaotumikia, kwa sababu watakufeli, wengine watakudharau, wengine watakupinga, lakini kwa sababu you are faithful to God hautawanyima ile service. Sasa kwa mfano, kuna mtu alikuja akaniambia, Pastor, niombee na naomba niwe mshirika wako. Kwa nini? Akaniambia mimi nimeshindwa kufanya vitu fulani, nikoko na mali lakini imeisha sasa, nikashindwa kuhudumika vile na sikoko nikitumika. So pasta wangu akaniambia kwa sababu situmiki tena vile na tumika sasa, hata niombea. Na wakati nilipokuwa na niko sawa, niko natumika. Hiyo ndio humility ama nini? Sawa, thank you, God bless you. Nasema nini? Akaja akaniambia sasa amesema haniombei tena kwa sababu nimeshindwa kufanya vile nkoko nafanya, maana nilishindwa. Na si kwamba sina, niko nazo, ningekuwa nazo ningekuwa nafanya. Sasa that's not the spirit of leadership. Mtu akikosa haimaanishi usimhudumie. Kuna maandiko yanasema kuna wakati unaofaa na usiofaa. Kuna wakati unaweza kukufaa na kuna wakati unaweza usikufae. Haimaanishi nikupime kukutumikia kwa sababu ya wakati usiofaa. Kama haufai kwako, basi na mimi sikutumikie. Wakati unaofaa ndo nikutumikie. That's not service. That's not leadership. That's not servanthood. Roho ya utumishi, unatumikia watu wote kwa uvumilivu, maana sio wote watafanya kile ambacho. Na ndio maana wakati wa kuombea naombea nyote, hata wale nitasimamisha, wakati wa kuomba nitakuombea tu, kwa sababu nafanya kwa sababu ya Mungu, lakini nasimamia haki ya Mungu.
Laini ya Mungu ni hivi. Lakini ikifika wakati wa kukuhudumia, mimi nitakuhudumia tu kwa sababu hata mimi Mungu ananiangalia. Kitu nita avoid ni usiharibu mahali tumepangilia, kwa sababu pia Mungu ananiangalia. Afanyaye kazi ya Mungu kwa bidii, kwa bidii, with excellence. Kwa hivyo Mungu anataka uzuri, Mungu anataka faithfulness, na Bwana atatubariki. Utaenda kusoma Matthew chapter number 24 verse number 45. Ama nisomee hapo tu kwa haraka. Matthew 24:45. 24:45. Inasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Kumaanisha uaminifu na akili. Usipokuwa mwaminifu hauna akili. Haina haja utumikie Mungu pasipo akili. Tumikia Mungu na akili. Na akili ya kuonyesha kwamba unatumikia Mungu na akili, lazima kuwe na uaminifu ndani yake. Sasa unaweza ukajipima wewe una akili ama hauna. Si pasa amesema ni Biblia, si tumesoma sote. Nimesema na basi yule mtumwa mwaminifu. Na wewe TV uwe na akili. Leta uaminifu. Mtumwa mwaminifu mwenye akili. Kumaanisha kama hakuna uaminifu hakuna akili. Ambaye bwana wake aliyemweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. So kuwa na akili si kusoma. Kuwa na akili za kiungu, unaweza kuwa na akili za dunia lakini za Mungu hauna. Sasa kuwa na akili za kiungu ni kufanya kile Mungu amekuasaini, na atakapokuja akukuta ukiendelea kufanya. Yesu atarudi, atakukuta wapi? Kristo leo akirudi sasa atakukuta uko wapi? Kama mhuduma atakukuta wapi? Na yuko karibuni anakuja. May God have mercy on us. Number 47. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Wataka kubarikiwa, wataka kuinuka, si maombi mingi. Si kwa sababu unakuja kanisani, ni kwa sababu unafanya kazi ya Mungu na uaminifu. Atakapokuta akukute na uaminifu. Wakati tunasema Bwana shuka, na hayo mambo ni hatari sana. Kwa vile watu hawajui ati Mungu shuka, shuka utembee hapa, ni maombi hatari. Maana akishuka anakuja kuangalia uaminifu wako kwanza. Anakuja kuangalia motive ya moyo wako. Na Mungu alikwambia anashuka kuinua mtu amweke juu ya vitu vyake, ama kushuka kuleta judgment. Na judgment itakuja kwa sababu gani? Kwa sababu haukufanya vile Mungu ametaka. Kuinuliwa kutakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ulifanya vile Mungu anataka. So maombi ya kusema Mungu shuka, shuka leo. Leo nikienda kanisani Mungu nishukie, kuwa na uhakika kile umefanya. Kwa sababu akishuka mambo ni mawili. Si matatu, mambo ni mawili. Sema amina ya chini. Niangalie tu vizuri tuendelee. Psalms 31 verse number 23. Psalms 31:23. Psalms 31:23. Thank you Holy Spirit. Psalms 31:23. Pendeni Bwana nyinyi nyote mlio watauwa wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, bali humlipiza mwenye kiburi impasavyo. Mungu anakuhifadhi na uaminifu, lakini Mungu anakuadhibu na kiburi. Kiburi ni nini? Kutofanya kile Mungu ametaka. When we have pride, si ile ya kujigamba kusema peke yake ati mimi niko hivi, bila mimi hivi. Hata kutofanya kile Mungu anataka is pride. Kwa sababu umemwonyesha Mungu, unamwambia Mungu, haujasema, lakini Mungu unamwonyesha kwamba kile umepanga si sawa. Hichi nafanya ndo sawa. Kile unataka nifanye si sawa. Kile ambacho nafanya ndo sawa. So tunaweza kuwa kanisani lakini sote tuna viburi. Kwa sababu gani? Hatuna standard ya Mungu, level zile Mungu anataka. Kwa sababu Mungu ameweka level zake kupitia Biblia. Hii ndio manual ya kutuongoza kutumikia Mungu. So vile unatumikia Mungu as a servant, as a leader, itakuonyesha kwamba you have pride or uko na spirit ya humility. Or are you faithful? Maana amesema atafanya nini? Atawahifadhi waaminifu. Any faithful servant Any faithful believer, Mungu atamuhifadhi. Unfaithful, Mungu atamlipa kwa mabaya, kwa sababu it's a spirit of pride. So ni vizuri kuuliza Mungu ataka nifanye nini kwako, na nifanye vile unataka wewe, sio vile mimi nataka ama vile nimepanga. Kwa sababu sikujulikana na pasta ama kuwa na namba ya pasta ama kukaa karibu na pasta ama kuongeaga na pasta ama kuitwa jina limefanana na la pasta ama kutoka kwa kabila ya pasta itakufanya Mungu akuhifadhi. Uaminifu wako au utendaji kazi. When you serve God with faithfulness, God will preserve you. You need preservation, God will bless you. Ukiona kitabu cha Luka mlango wa 7 mstari wa 20, maandiko yanasema Zakaria, Luke chapter number 1 verse number 7 to I think to 27 to 20. Inaongea kuhusu mwanamume mmoja anaitwa na Luke, anaitwa Zakaria na Elizabeth. Hao ni watu, lakini angalia vile Biblia inasema, nao walikuwa bwana hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na watu wawili walikuwa wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani wakati wa zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu. Bwana akaufukiza uvumba. Unaona, tukiendelea tunaona vile Mungu alimkumbuka. Kuanzia mstari wa 5 kwanza inaongea kuhusu how was, vile alivyokuwa, the way he present himself to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema zamani za Herode mfalme wa Yudea palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, na kundi la ukuhani wa Abia, na mkeo alikuwa mmoja wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeth. Na watu wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiishi katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. They were faithful. They were faithful. Haijalishi matatizo walikuwa nayo, but they are faithful. Walitumikia Mungu na uaminifu. Lakini ukiendelea kusoma unaona vile Mungu aliwakumbuka. He preserved them kutokana kwa accusation ya kwamba nyinyi ni matasa, mmezeeka, hamna watoto na mmetumikia Mungu. But God preserved them. Akawapatia mtoto. Na yule mtoto aliyezaliwa akawa ni jina ambalo lileta mabadiliko katika ulimwengu. Mpaka leo tunamhubiri kuhusu Yohana Mbatizaji. Alitokea kwa uzao wa nani? Wa mwaminifu. Hakutokea palipopote. Unataka kuzalisha kitu kiaminifu kwa maisha yako. Be faithful to God. Uendeleze generation ya Mungu kwa maisha yako. When you are faithful to God, Mungu naye atakuthamini na generation iliyo faithful. When you are not faithful to God, expect kuwa watoto pia si faithful. Kila unamfanyia Mungu ndio utafanyiwa na watoto wako. Kwa sababu wewe ni mzazi kwa watoto na Mungu ni mzazi kwetu. Sasa umepanda kwa Mungu nini? Basi wewe expect watoto wako wakupandie mabaya. Umepanda mazuri kwa Mungu, expect watoto wako wakupandie mazuri. Si maombi ya pastor atabadilisha generation yako, ni wewe huduma yako na Mungu, the way you serve God. Vile unakaa na Mungu, vile unamtumikia Mungu, naye Mungu atakuja akupreserve, aseme watoto wako hakutakuwa na ukababa, watoto wako hakutakuwa na majambazi, watoto wako watatii wazazi. Sasa hii unasonywa na watoto wako kwa sababu gani? Wanakusonya kwa sababu hata wewe unasonyaga Mungu kupitia matendo. Sasa hii watoto hawakusikii kwa sababu gani? Hata wewe usikii Mungu. Sasa wataka watoto wa kuhifadhi, watoto walindwe. Jilinde kwa Mungu. Tumikia Mungu na faithfulness. Wacha kutumikia Mungu na seasons. Wacha kutumikia Mungu wakati pasta yupo ndo unajifanya uko busy. Pasta akiwa hayupo hata ibada unakaaga kule kwa mlango, pasta mwingine akihubiri. Lakini pasta senior pasta akiwepo ndo unakuwa mnyenyekevu, hata kwa maombi siku ndo umenyosha mkono na umefunga macho. Lakini pasta akiwa hayupo, wewe unapiga na kula viazi. Na sisi tutatoa hiyo tabia ya kula viazi kwa mlango. Tutaondoa hiyo, tuweke standard ya kanisa, hiyo ni kanisa. Wacha nyumba ya Bwana iwe nyumba ya sala, sio pango la wanyang'anyi. Kuna vitu vingine tunachukiza Mungu. Unaingia kwa malango, maandiko, ingieni katika malango na kushukuru. Unaingia malango unakutana na viazi. Wewe unaona hiyo sawa? Ngoja niombee hiyo kitu. Tutaweka standard the modern church ile Christ anataka kuiona. Si usalimie jirani yako, mwambie tunaenda. The higher the level, The higher the devil. Semeni amina. Ingieni katika malango na shukrani moyoni. Wewe ukiingia katika malango unakutana na nini? Bakuli la viazi. Na ndio maana unaingia na njaa zote. Maana kilichokupata kwa malango ni harufu ya chakula. Tuko hapa lakini unawaza viazi tu. Na ndio maana ibada zingine utazimalizia pale ukitafuna. Watu wanainua mikono, wewe unainua ninio mkono kupeleka kwa mdomo, na watu wameinulia mikono Bwana. Naweza nikawa naongea kama fani, lakini nataka enda ulichukulie uzito hilo jambo. Kuna vitu lazima tutajifundisha. The more tunakaa kwa Mungu, Mungu anaachiliaga revelation ya jinsi kumtumikia yeye. Kuna vitu Paulo anasema nilifanya kama mjinga kwa sababu nilikuwa mtoto, lakini kwa sababu naendelea kukomaa, kukua, ule utoto utaniondoka tu. Na hiyo ndio Mungu anataka. Hata tu accuse kwa ule utoto tulikoko nao, lakini atatu accuse wakati tumekuwa wakubwa na bado tunarudia ule utoto. So vitu vingine si accident vinaposemekana, ni Mungu anataka kuviweka wazi tuvione. So tufikirie hilo jambo na tuweke standard ya Mungu vile inastahili kuwepo. Najua ni miradi ya, lakini hiyo miradi isiwe kikwazo kwa huyo Mungu, iwe baraka kwa huyo Mungu. Tujue ni majira gani tutafanya miradi na ni majira gani tutaabudu Mungu. Sio wakati wa maabudu ndio wakati wa miradi. Lazima tuweke mpango wa Mungu. Mungu atusaidie tuinue viwango. That's why tunataka tuanze, at least hata tutajenga basi kutakuwa na nini huko juu juu pale. Ndio tukimaliza watu wa kunywa chai wa kule. Kutakuwa na order pia, sio kila masaa. Maana kuna wengine wataenda kuketi hapo kukaa tu. Kutakuwa na security tight. Unaingia unakula. Ukishamaliza unatolewa. Enda kwa ibada. Wewe huoni wafungwa vile tulikuwa tunaona kule. Ilipofika saa ya kukula kila mtu anaondolewa. Hawajali hata kama pastor anahubiri ama anaombea watu. Kwa sababu ni order imetolewa. Ni government ya dunia na government ya mbinguni. Kwani inaga order? Government ya mbinguni iko na order. Lazima kuna mipangilio vile inapangwa. Lakini kwa sababu hatujajua huyo Mungu kumtumikia na faithfulness, na ndio maana tumepangua government yake. Tumeweka order zetu. Baada ya kufocus na order za Mungu vile zimeandikwa katika Biblia. We have to serve God with faithfulness. Serve God with patience. Roho ya unyenyekevu, ya kungojea, patient spirit, kumngojea Bwana. Ya kwamba the way I'm serving, God will remember me. And one day I will receive my reward. Patient spirit. Galatians chapter 6 verse number 9. Saa yetu yanaenda. Galatians 6:9. Galatians 6:9 kwa haraka. Alafu pia utasetia Hebrews 6:15. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. So inakuonyesha kwamba serving God as a leader, as a servant, tusiwahi zimia roho, tusichoke, tuzidi kutenda mema. Mungu anahitaji mema kutoka kwetu, wakati unaofaa na usiofaa. Tusizimie, maana tutalipwa tusipozimia roho. Ukizimia roho hautalipwa. Usipozimia roho utalipwa. That's why unaweza uka waste your service, ikawa waste. Umetumikia Mungu alafu mwisho unaacha, hata umevunjika moyo, umekwazwa, umedharauliwa, umepingwa, umekesha, umefunga, umeomba, kitu kidogo kinakutoa katika nafasi ya Mungu. Maandiko yanasema usizimie roho. Ukisikia anasema usizimie roho, kumaanisha kuna maroho ya kuvunja watu moyo. Kuna watu wa kukatisha watu tamaa, na wao wako pale pia hawavunjiki moyo katika hiyo kazi ya kuvunja watu moyo, ili maana watalipwa na baba bwana wao, alafu naye Mungu atawahukumu. Praise be to the Lord. Ukifanyia kazi shetani anafurahia akiwa mbinguni, akiwa kuzimu. Ukifanyia kazi Mungu kwa uaminifu anafurahia akiwa mbinguni. So ni nani anafurahiaga na huduma yako?
Is it God or Satan? Kwa sababu shetani anastahili kuwa adui kwa hiyo kazi yako. Ukifanya inaonyesha uadui kwake. Lakini kama utafanyia kazi Mungu alafu inaonyesha uzuri kwa shetani, inamaanisha you are supporting his kingdom. So lazima tuweze kuwa patient. Tungoje wakati wa Mungu ni gani. Mungu ako na personal wakati wake wa kufanya mambo. That's why nikakufundisha delay with a specific purpose. Kucheleweshwa kuliko na kusudi kwa Mungu. Maana Mungu kuchelewesha kupokea kwa sababu anataka ukue. Mungu kuchelewesha kwa sababu anataka kuimarisha. Mungu kuchelewesha kwa sababu anataka umjue. So kuna mwingine unaweza kutumika as a servant tu kwa miaka mingi, lakini hauko pale kupoteza wakati. You are building the capacity yako. Ulimwengu wako wa kiroho unaujenga. Roho Mtakatifu akanifundisha akaniambia, soma vitabu na Biblia na maombi, kwa sababu nataka ujenge mtu wako wa ndani kwa kile ambacho kinakuja mbele yako. Na ndio maana ikafika mahali paka nikasisitiza mialiko mingi. Niwe na wakati na Mungu, kwa sababu kule ninaenda sitaweza kuizuia. I'm building my capacity. Na kwa nini nimesisitiza kuwa na nyinyi sana? Kwa sababu nataka na nyinyi mjengeke, ili nikianza kuenda mbali na nyinyi mnakuwa mnaingia kwa nafasi ile ambayo nimetoka. Sio naenda na waacha nyuma. Haya mafundisho nafundisha ni mchujo, kama hujui. Mungu anachuja watu. There is a spiritual recruitment inafanyika. Wewe usione unakuja kuketi kusikiza tu bure. Ni mchujo unachujika. Kuna watu Mungu anainua, anawatoa katikati ya watu na anawaingiza to another level. Na kuna wengine anawatoa, anawarudisha, wengine wanaingizwa katika hiyo position zao. So usifikiri Mungu anapatiana divine pattern yake ya ministry, wewe ukifikiri ni kitu cha kawaida. Ni mchujo. Wale wa mazoea mazoea Mungu atawaondoa. Atakunyima moyo hata wakuja kanisani. Atakunyima moyo hata wakuja ibada. Utaanza kusikia uzito mwenyewe. Ukianza kusikia uzito hata kuja kanisani, ni Mungu ameanza kuwithdraw, ameanza kuwithdraw kwako. Anajiondoa kwako, anajitafutia nafasi nyingine kwa mtu mwingine. Maandiko yanasema Yusufu alipoanza kumwacha Mariamu kwa siri, Mungu anaachaga mtu kwa siri. Nitakufundisha when God decide to leave you, wakati Mungu ameamua kukuacha. Nitakufundisha signs zake uelewe. Wale ambaye mtaamua kukaa na Mungu mtakaa, wale mtaendelea kuwa hivyo mtaona mwisho wake. Anaweza akatumia hata miaka 10 akiwa anakuacha polepole, wewe unaona ni kawaida. Atakunyima access ya kwake, vitu vyake vyote ambavyo amevivalue utaanza kutovidhamini. Maombi utaanza kuthamini, kusoma Biblia hutathamini, kukaja kwa ushirika hautathamini, kumtolea Mungu hautathamini, kukaa katika maisha makamilifu hautathamini. Yaani utaanza kuondoka, utaanza kuishi maisha ya kawaida. Ni Mungu ameanza kuondoka kwako. Hutaogopa hata kukosa ibada kwako, unaona ni kawaida tu. Kukosa maombi, kutofunga kwako ni kawaida tu. Ni kuacha, unawacha polepole. Number 4. Oh, ile tulisoma. Yeah. Hatukusoma hiyo. Hebrews, andika Hebrews 16:15. Lakini tuende kwa number 4 kwa sababu ya wakati. Knowing is a great privilege. Serving God ukiwa unajua nafasi hii niliyopewa ni privilege kutoka kwa Mungu. It's a great privilege. Na ukijua ya kwamba ni privilege ama ni kibali kutoka kwa Mungu, you'll honor and you'll humble yourself in serving. You'll honor that position and you humble yourself in that position. Why? Kwa sababu there are people who can do better than you. Ukisoma First King chapter number 18:22, Elijah alisemaje? Alisema nimebakia peke yangu ambaye nimesimamia uhaki. Hakuna mtu mwingine. Kwa sababu Jezebeli anawinda roho yangu aliyoua manabii wengine. Ndipo Elia akamwambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Mungu akamkosoa. Mungu akamwambia, si wewe umebakia peke yako, niko na watu 7,000 hawajainamia Baali, wanaweza kuwa manabii. That's why ilimfanya Elijah akaondolewa pale, akainuliwa nani? Akainuliwa Elisha. Kwa sababu alijiona ni yeye peke yake. Ninyi mko hapa wa huduma, hata wale mapasta mko hapa. You are not special. It is a privilege to serve. Kwa hivyo msijione ya kwamba mmefika. Hata mimi mwenyewe naangalia, it's a privilege to be a pastor in this town. It's a privilege kusimama mbele za watu. Si kwamba hakuna watumishi. Wapo. Si kwamba hakuna mapasta wanaweza wakafanya. Wapo. Lakini kwangu ni privilege, naitumia vizuri. Na ndio maana hata na congratulate hata wale mapasta zimetuma. Kwa sababu sasa ndo wanajua ubaba ni nini. Who is a father? Unajua wale tunafanya kazi nao bado hawajajua who is a father. They are assistant pastors. Wako hapa to be assistant. Wananisaidia. Lakini nikimpeleka kwa mji ndo watajijua kwamba mimi sasa ni baba. Kwa sababu unaenda kutafuta familia mpya. Ili watu wakuite baba, wakuite pastor wangu. So unastahili kuwapatia salute. Kina Pastor James, kina Pastor Wachira, kina Pastor Katana, kina Pastor Abednego, kina Pastor Njuguna, kina Pastor Charles, kina Pastor Samson. Sasa ndio wanajua umuhimu wa baba ni nini. Because hata lala Jumapili lazima aombe. Kitambo ifike Jumapili, usiku Jumamosi aombe, kesho Bwana leta watu. Kesho Mungu walete. Bwana okoa watu. Mimi ndo najua uchungu wa mwana.
Amen.
Sasa na ndio maana niko strict. Ukipanda madhabahu nini unahubiri? Sio chochote kile. Kwa sababu najua hawa watu vile nimewazaa kwa gharama. Kuja kwako ni gharama. Kuna vile nilijinyima, kuna vile niliomba, nilikesha, tulikesha, tukaomba, tukafunga, tukajinyima. Mungu kawaleta wale watu. Sasa ulipokuja, kwa nini nikwambie kitu ambacho hakina maana? Umekuja sasa, kwa nini nikudanganye? Si nikwambie ukweli wa yule Mungu niliyekuitia kupitia katika roho. Maana nilikuita kwa roho, ukaja katika mwili. Sasa wale sasa ndio wanaujua. Sasa wakija akisimama is a pastor. Maana yeye si assistant, yeye ni senior katika ule mji. Is a senior. Hallelujah. Hata ongea chochote. That's why I salute them na nawaombeaga, nawatia moyo. Mwambie jitieni moyo katika Bwana. Na si kwamba Pastor John alishindwa. Ndio mimi niliomba nikaomba, nikamwambia Pastor, itaacha washirika wa sita waambie waende kwa Pastor Samson. Njoo, kuna kitu Mungu anataka nifanye na wewe kwanza. So ukimwona hapo usifikiri hata alishindwa, hajashindwa.
Amen.
Na hata sasa hivi Mungu akiniambia niite mwingine nitaita. Lakini hajaniambia ni John tu. Wale nawaambia wazidi kupanuka. So eleweni ni privilege mlipo.
Amen.
Tumia hiyo privilege na sasa upokee. Ndio sasa ukienda katika mji wako. Maana niliwaambia Kingdom Embassy Kilifi ni kiganjo cha kuandaa watu, ni kama kiganjo unaandaa watu kwenda kuwa mwanajeshi.
Amen.
So wote hapa pale mtakuwa wahubiri, mtakuja kuwa mababa.
Amen.
Kivipi? Lazima mtaenda katika wote, kina Pastor Emmanuel, kina Samson, kina Sinan, wote wale ambao tuna train hapa. So ukiwa unaomba unaambia Mungu nipatie misuli, nikienda kule mahali nifanyike baba. Na nishawahi kufundisha jinsi ya ukiingia katika mji unastahili kubehave. Uombe position ya Mungu ile ambayo Mungu anataka. Na wale watu wanataka uanze na wao. Na uipande hiyo ministry katika ulimwengu wa kiroho. So uingie tu uone alafu anze kuweka mabana, ni kazi bure. Wewe ushaona nimeweka bana hapa. Hakuna hata kibao cha kanisa hakuna. Si kwamba sijui kuweka, lakini kitu cha kwanza niliweka kibao cha kanisa katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Sasa nilipokiandika kwa ulimwengu wa kiroho kikaandikika ulimwengu wa kimwili. Na ndio maana mtu atakuja akitafuta Kingdom Embassy, Kingdom Embassy, kwa sababu nilitangaza ulimwengu wa rohoni. So kitambo ufanyike baba, lazima uelewe siri ya kutumikia Mungu. Hautumiki kwa sababu una kipawa, no. Unatumika kwa sababu umemjua Mungu kwa udogo ule ambaye tumemjua. So take that as a privilege. Usitumie vibaya. Usitumie vibaya hiyo nafasi. Tumikie vizuri. Leo wajua kuna ibada moja nimesema mama atakuwa hapo. So Sijakuchelewesha. Sema amina. So tutumie.